Tunasikiliza makuu na maajabu ambayo Mungu ametendea wale ambayo watashuhudia. Wa kwanza ni Muhindo Filemo Luhabo apite mbele. Wa pili ni Mumbere Mukubwa Paroisse Baze. Wa tatu ni Katungu Rashele. Wa nne ni Katungu Grace. Wa tano ni Kabira Gislene Paroisse Kavanda. Wa sita ni Kambale Jadedie Paroisse Kiavuiri. Wa saba ni Maska Marie Claire Paroisse Kasindi. Wa mnane ni Ndiabake Aminata ni Muera. Wa tisa ni Eliza Musai Paroisse Mukuna. Ave Maria.
Ave Maria.
Ave.
Shalome.
Shalome.
Tunashukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo ametutendea katika maisha yetu ya kila siku. Mimi nashukuru Mungu sana mwenye amenifikisha tena kwa hii wakati. Shukrani yangu ni kwamba wazazi mbarikiwe sana.
Amen.
Wazazi waliniuziaka parcelle. Wakishaniuzia parcelle na ningali mu jeune na siyaoa. Sasa ninaoa ninalonga. Siyajenga mwai. Lakini nikaingia mkishawishi cha kuiuzisha. Senye naiuzisha ninaenda uza kwa moto, mnaenda mu taxi. Sasa pame nakosa ingine. Maana nakuwa najiuliza sasa ndatoka sasa muluaje namna gani? Vimekwama. Basi nikaomba Mungu anihurumie kwa ile dhambi yenye nimefanya, juu wazazi wale watumishi wa Mungu wakaniombea, nikakuwa nakia na kumikutano ya kabambi kabambi, Mungu akanihurumia. Sasa mwa hii mwaka 2025 nishatoka muluaje baada ya miaka 7. Mungu awabariki sana.
Shalom.
Amen.
Mie bananiita jina ya Mbale Mkubwa. Ninakuya hapa kushuhudia makuu na maajabu yenye Mama Maria amenitendea. Mie nilianja fika kui mulima MCA depuis 2013. Nilikuwa niko mlevi, gisi nye venye munayua mlevi mufamie anakuwaka na hali gani. Nikafika hapa nikakutanana na waongozi wakaniongoza, nikafata sala. Nashukuru sana Padri Kangiti aliniombea, na mpaka sasa mambo ya ulevi vituruturu yote siujue. Nashukuru tena Mungu amenitendea maajabu, niko responsable wa famille na amenibariki sana kuliko kubariki. Na mimi natangazia bakaka na badada, bababa bebangali balevi basikate kitumaini, bakuye kumulima. Mimi nakwambia depuis 2013 na sasa mimi nafikaka tu kumulima. Bangali batabarikiwa na Mama Maria atabatendea makuu na maajabu.
Amen. Shalome. Shalome. Amie Na mie nikaenda kusanyika pamoja na Wakristu. Tulipofika kule ilikuwa siku ya moyo wa mwezi wa 10. Wakasema tunatembeza moyo. Sa kama hakuchizizi hakuna moyo, wale nivocho wenyewe wanaachaka moyo inafika kule. Wakristo wa kule washwe misa ya moyo mtakatifu. Nilipofika kule wakasema tunavuka tunaenda somea moyo fazi ingine. Shalome.
Me.
Na mie nikavuka pamoja nao tukaenda soma ibada ikaisha bien. Wakati wa kurudi tukarudia, tukishafika kumai, mie minaangukia katika mai ya kabambi sana. Nilipoanguka katika mai, basi mimi nasema Yesu, hapa tu nimekufa. Sasa pale niliingia ndani ya mai, kitambala yenyewe nilikuwa navala kukichwa, kitambala ya Renouveau Charismatique. Nikaingia ndani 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 ya mai sana. Kitambala kikatoka kukichwa, ndo na nimezama. Lakini pale Mungu ananitumia msaidizi wake, mimi sikumuonaka. Akanisumba, akanisumba, nikasikia mai imefika tena hapa, ikafika hapa kukifua. Na huyo alinisaidia sana, akanishungurusha, akanipeleka tena kwenye mai inaendea. Sasa akanishukisha, mimi na niko nasikia kwa kisi niko nasimama hapa, niko natembea, lakini yeye peke peke akanibeba, akanipeleka wapi? Kwenye tawi ya ile mti yenyewe nilianguka hapa. Sasa huyu ni Bikira Maria.
Me.
Akaniambia bana ile tawi, na mimi nikabana ile tawi. Shalome. Kisha pale kitambala yenye inabakia kwenye niliangukia. Kisha pale kitambala inakuwa pole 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 pole. Sasa huyu mama wetu Bikira Maria akaniambia bana kitambala yako basi. Mimi na bana kitambala, shalome.
Ome dada.
Kisha pale nakuwa pale akaniambia, ye mama wetu Bikira Maria wa Buhira akaniambia aseme, nilikuwa na mwingine mama naye ni mngwazi yangu, akaniambia mama, kufuatana kwa gizi umefika pale waje pumzika. Sasa mama Bikira Maria anakatala, anasema kama ni uwezo wa shetani ilikutupa pale katika mai, sungali mumai, simama uende. Nikapima simama, nikapima kushinyangula kusimama, mimi nasikia kizunguzungu. Tena mimi nashuka tu pale. Sasa nilishukaka pale, mama akaniambia, mama Bikira Maria wa Buhira akasema hivi, pika kwa jina la Baba moya. Mimi napiga kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nikashinyangula pale na nguvu yote, nikakata masote ine, nikafika kumwisho. Wandugu wapenzi wa baba na wa mama, hii mlima wetu ni mlima mtakatifu.
Sana.
Na vyote vinavyopitikana hapa, kama ni vitabu, kama ni shapuli, kama ni vyote vyenyewe vinapitikanaka hapa ni vitu vitakatifu.
Amen.
Ukikata safari unaenda na kitu chenye kinatoka hapa mlimani mwa MCA. Na mimi nashukuru wazazi wetu wa kiroho wote wanaopatikana hapa katika mlima. Antuka Mungu awabariki. Shalome.
Shalome.
Chenye mama naacha alikuwa na nabeba kile kitabu, vitu vyote vililoanaka, mele kitabu haikuloanaka. Na mpaka leo uko nasomea mai, japo alizamaka mumai, me kitabu hachikufikaka kwa mai.
Ni mwema.
Ile njo muujiza yenye aliendako na ha kwesi MCA haiko kwa kuchezea, Bikira Maria anafaka miracle.
Amene.
Shalom.
Shalome.
Kwa majina ni Katungu Grace. Kutro nilikuwa nishateseka sana, nikaanguka chini nikapatiwa na tasio ya, lakini Mungu ni mwema. Ni sasa nilala chini nishapata ile tasio, nikaambia Mungu, siyamaliza kazi yako, unitumie malaika nimuone na we nikuone, unishimamishe. Mungu Akasikia, akanitumia malaika, nikashimama, nikakuwa mzima, nikaona sina kidonda, niko bien. Nikaenda kwenye mimi nashindaka kwesi ya kumbe shoke na ilibakia kumgulu. Nikafika kunyumba, mgulu ilivimba ya bie sana, nilikuwa siwezi weza kushinyangulia mai kusema niende mdushi, balikuwa ninawisha kunifanyizia vyote vile wateza nifanyizie. Lakini kongamano ikaanja, nikaambia Mungu, mie sitabakia kukitanda, mi naenda mpaka MCA. Nikalamuka, nikanawa, niambia utafika, niseme ndafika. Nikatafuta moto nikakuya hapa, bakaniacha payulu kubariere, nikashuka na niko na mtu akunileta na siwezi kushitembelea mimi mwenyewe. Wamoya walinionaka na niko nashuka huku kwenye Maria, nikamsalimia pale, nikamshukuru, nikashuka hapa kumsalaba, niko tu na ule mwenye iko ananibania. Nilikuwa naikala hapa chini hapa. Sasa niko naikala pale, mimi naelezea wenyewe viko pale, wenyewe walinibebea kiti, nakwambia badie, mimi mguu wangu mbona inaluma sana na kwa mafundisho. Wananiambia Yesu ametenda na Maria iko anasikia. Nikashukuru Mungu, niseme amen na jina lako lipewe sifa. Nikaongezeka sasa, deliverance ilifika. Sasa mimi nasikia kamba wameifunga kumgulu, machozi naanza shuka tu. Ah, matena inakuwa vya iko leo kasikwenda kumassage leo. Mugulu ililuma mpaka roho, nasema roho inakatika. Wakatia luanje ya mwisho, mie nikaanza cheza, wenyewe walikuwa pale wanaanza nishangalia. Sasa nilicheza nikashuka nikarudia kunyumba, misa ikaisha. Kufika kunyumba na eske tu ni kweli mimi ndio nimepona au niko na lota. Nikakamata mabido nefu kwenye tunashotaka kuko kilima. Nikasema nti Maria wa Buhira, mimi nakutumikiaka na mimi natumainia mtoto wako na wewe vile. Mimi nabeba hizi mabido nefu nikazimaliza na sisikie maumivu kweli na nishapona na ndakushuhudia mpremier vendredi. Nikachoka sitafika pale kusema nikushuhudie. Nikabeba ya kwanza, mimi nafika. Ah, nimefikisha bido tena, mimi narudilia ya pili ya tatu mpaka nafika kunefu. Mamangu ananiambia wewe haujuju wake. Unaweza tu pale maumivu umepata tu ka utulivu kadogo na unaanza beba. Mie leo sita kumase tena. Nikamwambia mama leo hautanimase, nishakuwa mase na Maria. Ananinyamaza. Badala yangu anakiona kama enda kumaji, ni mie ndio nimetoka kumaji. Ni wewe tuko na lota ama ni mie. Wadini siwachokeshe, Mungu ni mwema na iko anatenda na ataendelea kutenda. Yeye wenyewe mama, manake mkie na imani yote. Mie nilikuwa nishakufa maiti kugudro na wenyewe waliniona wanayua. Mungu apewe sifa.
Amen.
Nilipona siku ya kwanza ya kongamano.
Kwa majina ni Kabra Gislene Paroisse Kabando. Mimi nakia shukuru Mungu kumakuna maajabu ambayo amenitendea. Nililungaka ku 2019 nikakosaka mtoto. Maana vikanisumbuaka sana tena sana. Jo ku 2022 siku ya Maria wa Lourdes nikaanjaka magonjwa. Sana nilianja magonjwa nikapangaka nikagombolewaka. Nikishagombolewa nikapata mimba. Nikishapata mimba saa kulisha 3 mois mimba inaribikia mtumbo. Maana kibwa magonjwa nikakosa kama nilienda soloma magonjwa. Maana nikagonjwa maana kile hadi mwisho na bunakuchaka na niko tu na msalaba hivi mumukono. Maana ke magonjwa, maana kile maumivu sijui. Njo kisha wakatuambiaka waseme tufae nani tuombe mamisa 9 za mti ya kizazi. Senye tu baliambiaka vile mamangu nikasema niseme balishindwa njo kukwambia kisi mie nitakufa, mimi nishakufa. Tukasomaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4, 5, 9. Nikapima kutulia. Bo, wakasema basema gisi tulikalaka juu umepima kutulia.
Tuongeze ingine mbili ya mashukuru, tukaongeza vingine vimde vya mashukuru. Sasa tuliombaka vile vimbili vya mashukuru. Mungu ni Mungu na Mungu wa huku halalake, alinipatia mtoto mwanaume jina Kefa.
Mungu ni mwema
Kila wakati Mungu ni mwema.
kila wakati. Kwa majina ni Jemersi Kambale Kisonia. Ninakia mshukuru Mungu kwa mema na maajabu anayonitendea maishani mwangu mote, hasa kwa kunimalizisha mwaka, kwani sikuwa najua kama nitamaliza mwaka. Washerati tuko, nadhani tunayala tuko wengi. Mie yenye mimi nakia shuhudia kwesi tuko washerati katika mambo mengi sana, hasa sisi wajene tunafanya uasherati, tunapasha kataa kufanya hata kitendo cha ndoa, lakini kwa kupatiana hata tirlange tunafanya uasherati. Mara tunaingiza mambo mengi sana. Mie nilikuwa mkroaze, nilikuwa natumikia sana ndani ya kanisa, lakini katika maisha yangu nilikuwa saa niko koluhua moya hivi na mimi napendewaka na wanawake. Akumbe wakati tulipata mafundisho tukaona ya kwamba tulikuwa tukifungiwa katika muti wa kizazi, lakini tuliposoma misa ya muti ya kizazi nikafunguliwa katika hivyo vifungo, na nilitoka katika hivyo kifungo wakati nilipatwa na magonjwa ambao mimi mwenyewe sikufahamu kama ni magonjwa inayotokana na nini, lakini niliona kwamba Mungu yeye ndio alipermetre nipate ile magonjwa ili nijue wapi tunafungiwa. Lakini wakati nilipojua mahali tulifungiwa na hiyo magonjwa, nilipigana kwa msaada wa sala na kwa msaada ya watumishi hasa wa berger wanaotuongoza katika sala na hasa kusoma misa ya marehemu. Leo nimefunguliwa katika kifungo cha uasherati,
Mene.
na nimeona ya kwamba unapokuwa msherati Roho Mtakatifu akae hapo. Témoignage yangu ya pili ni kuanza mwaka wa 2026. Leo wakati nilipotoka nyumbani niliamua kutoka, kisha nikaambia malaika Rafael niseme yeye ndiye mkubwa wa wagonjwa, kwa kuwa kunyumba kwa mgonjwa, yeye mwenyewe anitafutie na taksimene ambaye atanifikisha MCA, lakini niko na 1500 francs. Nilipofika njiani nilimuita mara tatu, na hapo akatuma taksimene akanifikisha MCA bila kulipa. Hiyo ni shukurani ya kumshukuru Mungu.
Amene.
Asante.
Ile ninaacha kaka nasema chalipata ile neema kuongoka moyoni, salifikaka kwa hospitali bakasema mbiko na probleme ya roho na fua. Kisha kajambia nikukufa niko na kufa, njoo kaachana na vile vyenye ametaya mashenda pima bashasema zile probleme zote zishaisha.
Amene.
Shalom, shalom.
Shalome.
Ninakia shuhudia Mungu kwa makuu na maajabu ananitendea katika maishani mwangu. Nilikuwa nafika hapa MCA nakuwa naambia Mungu nise Baba uniuzie parcel. Mungu ashaniuzia parcel. Kuhusu operation ya envelope. Nyewe wenye mko kule wakaka na wadada msikose kuwa nabeba ma envelope. Envelope ni baraka nyingi sana. Nasema asante kwa Mungu.
Ngahulawa monzia bake Aminata elomo era naenda satangaza amakuna maajabu omungu abirinikolera munahika hano iniri nomwana oyulia shighala mama wenya mabighenda.
Omwana atholere olubatizo. Namababwira nyithi bwithu mwera twesi tulibatizaya omwana mulere. Bamanyibwira mbu kufatana omwana kwalwere tu atholere olubatizo. Namabirikira baba wiwe. Baba wiwe athi bwithu thuli baghera eri umuleke wutya. Namabugha indi yehe ninje ngateseka ingalembera omwana. Neryo namalira olubatizo bamaniongoza omwana amapata olubatizo. Nakapatira olubatizo omwana yono neryo mumuthuma amaghetse inaleta engobo. Omwana inaleta nechitumi inabugha indi niletie ekiti, inaleta ekitumi. Omungu asinja akabaha eneema eyeritusaba ithwe abakoni natwe bamama bosi isithubirawa eriwathikya esyongubi. Omughulhu engubi yikashyala ngambeswana omo parcelle yawu. Mama wethu asyabana saba.
Ave Maria, mama alisema ndamsemea njoni wawili. Abo wazazi yangu walikuwa wagonjwa wa siku mingi na wanapandaka mlima me wanenda ona uponyaji haikamilike mbio, na wanaendaka kwa hospitali kila siku wanasema walikula sumu. Parole de connaissance ikatoka, wakasema haiko sumu ya kupatiliwa ile ya kawaida, ni ya kipepo. Waendelee kumtumainia Mungu, Mungu amewaonea huruma. Wakakuwa na matumaini na wakanja jikutanisha, wameweza kutembea. Wakakuwa na juhudi ya kwenda kanisani. Siku moja hivi na viko nenda kanisani, wanakutanisha aksida. Mtu kona konda muti hapo hawajui. Muti ikakuya anguka, tuna viko wawili wa nyuma njwenye alionaka kwenye alisemaka cha anasongesha kichwa ya mama huyu, muti inagonga mkono ya mama huyu, inagonga na kichwa, maana inaponda wote wawili. Wote wakaanguka chini, wakakosa ufahamu. Wakawapeleka ku dispensary nyilikuwaka pale karibu na kwenye waliumili. Saba tuliaga mama shingo nimevimba. Wakasema tunakutuma Matanda kusudi uende faa radio. Mganga mmoja wa pale akasema tutabapeleka Caritas juu kuko radio. Kuwafikisha kule wakasema mama anastahili kaza roho. Na akabambia tu nyenye niko naongea anakufa kwanja hoga kwenda mkaza roho. Wakafaa radio wakasema mishipa hii ya kichwa hii ya nyuma iliponyoka njoo nishashukia kushingo chinacha shingo isha vimba. Basema kuna katikati ya kichwa ni chidonda tiketike. Wakamtunza wakamwambia kumama, kwa njia leo hautawezaka kufula tena, hawezi fanya na chochote. Alifaka ile aksidaku mwezi wa 5, lakini anakuya shukuru Mungu hakuyaisha mwaka ashaweza kwenda mpori. Ave Maria, tunasi padri ashaombea wale ambayo wameshuhudia.
Tufungue mikono. Tawala Yesu, tawala. Karama watasali kwa lugha wakati tuko na shangilia Mungu wa Buhira anayetenda miujiza. Nilikuwa mtumwa, Yesu mwenye uwezo akanigeuza. Nimemwona Bwana, Yesu mwenye uwezo akanigeuza. Nimemwona Kati yetu kuna wamama wamefunga ndoa hawana mtoto. Yesu Kristo amewagusa. Na saa wanasikia kama mkono moto moto inapapasa tumbo. Yesu anawafungua.